Lockdown, lakini Mungu alipitisha. Pamoja na ile zingine vitakuya, vingine vitakuya, vingine vigumu kuliko vile wenye watu baliona. Ila sasa kwa sababu ya wateule Mungu atafupisha siku za kuja kuchukua kanisa. Kanisa litaenda, litaenda, hiyo ziki kabisa itabakia kwa wale ambao watabakia duniani. Na sasa wanaendelea kusema, na kutakuwa sasa kutajitokeza Makristo wa uongo, manabii wa uongo watajitokeza wakiwaambia iko kule msiende. Watafanya ishara za ajabu kusudi wadanganye watu, wateke watu. Na leo tunaona mambo mengi yanatokea. Injili jinsi tuliisikia na jinsi tunaijua na jinsi Biblia iko leo, watu wanaanza kuficha mambo mamoya, inabidi tu wafanye miujiza na ishara kuvutia watu wakuje wengi wakuje, lakini hawaonyeshe watu kutubu dhambi. Hawafundishe watu tena kutubu. Ile watu wanakuya tu kupokea mshahara, kupokea muujiza. Maana ile kipindi ya miujiza ndio inakuwa mrefu kuliko kipindi ya neno la Mungu. Na neno la Mungu wataigusia kwa kupita, lakini kwa kutubu, kuambia watu watubu, waache dhambi, Yesu yuko karibu, hawaonyeshe ile. Wanaonyesha sasa iko sawa vile wanahubiri ufalme wa dunia. Wanahubiri kabisa. Tunajua kabisa kila mtu mwenye alizaliwa atakufa. Ila pamoja na hiyo, ndiyo neno la Mungu linasema wagonjwa wataombewa, ishara zitafanyika, lakini hiyo ni nyongezo, ni nyongezo ya Injili, haiko njo lengo kubwa ya Injili. Lengo kubwa ya Injili ni watu kutubu na kuachana na dhambi. Hiyo ishara tutazipokea, kupokea mara 100, hiyo ni nyongezo. Lakini sasa watu wanaacha msingi, wanaingia ku ile nyongezo, ile nyongezo ndio watu wanaingia hapo. Kule kwetu watu walikuwa wenyewe wanauzishaka nyama juu mara nyingi kule ku village kwenye tulizaliwa sisi hawakuwa nauzishia kukilo. Pale kunakuwa tu ule mchuruzi iko na lunyama lwake, alichinja ng'ombe iko na mgulu pale ale au nyama yoyote ile anakata. Ukileta franga sawa, tuseme unaleta franga zako 1000, sasa nipatie nyama ya 1000, anakata. Ni nyama ya 2000 anakata. Ile sasa anakata na anakata kwanza sehemu kubwa anatia pale. Akishatia ile sehemu kubwa anakata na nyongezo anatia pale. Anakata na kengine kanyongezo. Na huko ule mwenye alinunua sasa niongezee tena. Anamwongezea tena. Lakini nyama kubwa yenye alinunua ni nyama ile alishaikata kabisa na ikata yapata hivi. Lakini ule mwenye alinunua na sasa so nitilie na nyongezo, naye anakata kengine kanyama kapata hivi. Anatia pale. Sasa leo watu kuliko kufuata ile sehemu kubwa, ndio neno la Mungu watu kutubu, inatuambia tutubu. Sasa watu wanafuata nyongezo kale kadogo, ile ishara zitafuatana na yule ambaye anaamini, zitatufuata kabisa. Tuamini na tuache dhambi. Msimamizi ambaye alisimamia alisema kabisa, tukisha kujazwa Roho Mtakatifu mahitaji yetu yatajibiwa. Na ni kweli yatajibiwa. Mahitaji yetu yatajibiwa automatically. Mengine utakuwa hata haukuomba, unaona mengine iko inajileta, mengine iko inajileta. Mungu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kwa sababu ya wateule, kwa sababu ya wateule siku zitafupishwa. Na katika hii Injili ya Mathayo ile sura yake ya 22 mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi, wanaoitwa ni wengi bali wateule ni wachache. Na tunavyoona watu wengi wanaingia kanisani, lakini wale ambao wanashika neno la Mungu ni wachache. Wanahubiriwa hawasikii. Wanasema kabisa wanahubiri, watu hawasikii neno la Mungu. Wanawahubiri ile saa iko mkanisa, amen, wanasema haleluya, amen.
Akitoka tu anaingia kumlango ale.